Okay. Huyu Fadhili Yusuf anasema lini show Tanga, anahitaji kujua. Anaitwa yuko Tanga.
Ya Yusuf wa Tanga show ni kwanza naweza nikasema kwamba muda si mrefu tutaanza tour za show za mikoani. Kwa hiyo kila mkoa nahakikisha tutapita kwa ajili ya show. Kwa hiyo ikifika zamu ya Tanga tutafika. Hata yeye kama akiwa labda yeye kuna masponsa nini anaweza akacheki na management nini naibuka, lakini si wenyewe kama sisi tutaanza hizo tour za show.
Kwa mna meneja yako anaitwa nani?
Meneja yangu mimi ni P Funky Majani. Boss wangu au mkurugenzi ni Irene Saboka.
Meneja yako P Funk Majani.
Yeah.
Kwa sasa hapo mkurugenzi ni Irene. Kwa mtu akikuhitaji labda anapaswa ongee na Majani.
Yeah.
Okay. Sawa. Ulijisikiaje pale producer Master J aliposema wewe sio msanii?
Yeah, mimi sikujisikia tofauti wote, sikujisikia vibaya kwa sababu najua mimi naamini mimi ni msanii. Unaona, mimi ni msanii na rap, unaona kama na rap wasanii wengine ambao najua ndo wasanii. Unaona? Alafu kwamba pili naweza nikasema tu unajua kwamba yeye unajua mimi naweza kusema mjui mtu kwamba talent kwamba huyu baadaye anakuwa nani, unajua. Kwa sababu mfano legendary P Funk Majani producer mkubwa hata zaidi yake yeye, unajua yeye ni yuko chini ya P, unajua. Kwa hiyo akakaa akaona kwamba Harmorapa ana kitu. Unaona eh? Ana kitu endapo unamtreat nini, anakaa sawa, anaelekea na atakuwa msanii mkubwa. Akaniweka kwanza, akaniita, akaenda studio akanielekeza kwa mara ya kwanza, akaniuliza nimesikia nyimbo yako Usigawe Pasi. Unaona? Je, una nyimbo zingine nje ya hii? Kipindi hata ile kabla Kiboko Mabisho, nikamwambia ninazo ambazo nirekodi nyumba, akazisikiliza, akanambia hongera, unaandika vizuri sana ngoma zako, unaandika vizuri, una rap vizuri, ila tu ulikuwa una rap fani fani yani kama kizamani fulani hivi, unajua, kwa sababu muziki wenyewe umebadilika sasa hivi. Unaona eh? Muziki umebadilika. Kwa akanitolea sample ya beat za mbele na ngoma za mbele, hebu isikilize hizi, alafu inabidi uflow kama washikaji wa jamaa mbele mbele, unajua. Kwa sababu muziki umechange, muziki ni biashara.
Okay. Kwa hiyo una rap kizamani.
Alisema hivyo ila kwamba alisifia tu na rap fresh na unaandika vizuri.
Aha.
Unaona, cha msingi ni kubadilika kwa sababu muziki umebadilika.
Aha.
Kwa hiyo issue ni kukutreat kukaa sawa kwenye level nzuri.
Okay.
Ila akaamini kwamba najua, ila wewe Master J anaongea hivyo, hana issue. Yeah. Wangapi yes ni nani sijui. Hivi ni nani yule?
Producer.
Yule producer.
Haumjui yani? Eh?
Sijui.
Haumjui?
Yes. Sijui kama producer yule, yani, lakini kwamba yeye mimi namuona hata yeye pia hajui chochote na sijasikia kazi yake ambaye labda imeiti kupitia hata mkono wake kwamba hii hapa ni Master J, ngoma gani labda imeiti, labda kwamba hata yeye mmoja kama unaijua niambie kama ni producer.
Oh. Eh.
Lakini kizungumzia P Funk ambaye ameona mbali kwamba Harmorapa anaweza akawa mtu fulani. Kuna kazi ambazo zipo za kina mfano Juma Nature, kina FDQ. Yaani kwanza nikizungumzia wale wasanii wa zamani, ma legendary wasanii wa kina UI, mkono wa P Funk tunasikia ngoma zake wametokea kupitia yeye. Unaona? Na hata pia Nature inasemekana alipokuwa anamseni Nature alionekana kwamba huyu mbona kama katuni katuni tu, hawezi kuwa kama Professor J, sijui hawezi kuwa kama nani. Lakini mwisho wa siku Nature akawa yuko kidedea, yuko juu, unajua kwamba P Funk ana muono fulani hivi.
Okay.
Yeah.
Harmorapa una magari mangapi?
Mimi na gari hii moja, Morano. Yeah, na gari moja.
Murano ndo unaendesha sasa hivi?
Yeah.
Murano sio kubwa sana kwako Murano.
Ndio maana nikwambia mimi na gari hii moja Morano. Ila saizi napendelea sana kuendesha gari ndogo.
Ah. Unaendesha gari gani sasa hivi?
Hata hapo nje nikuja na hiyo hiyo ndogo.
Ipi hiyo?
Ndogo.
Ni aina gani? Aina gani?
Braves.
Ah. Kwa hiyo si ya kwako ndio unayo sasa hivi hapo.
Hapo yeye ya mshua wangu.
Ah, Murano ndo ya kwako.
Yeah.
Kwa hiyo ndo mmebadilishana basi.
Amna hajabadilishana na amua tu kwa sababu zipo zinapaki unajua.
Ah.
Yeah.
Tisha sana Harmorapa.
Yeah.